Mheshimiwa mkuu wa wilaya, au sisi leo ndio kikomo cha mwisho kwako, maana wewe ndio kila kitu. Wewe ndio unaenda kuikomboa Kaseganyama, wewe ndio unaenda kuiua Kaseganyama. Tunazidi kupokea miradi lakini hatujajua tutakula wapi. Mvua zimeanza kunyesha, hatujajua tuelekee wapi. Na Samia anasema kila siku lindeni sana. Tunasomesha, hatujajua tunasomesha watoto kwa mtindo gani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ni kusema watu wamesema sana, ni kama mimi natoa maoni. Tunakuomba, tunakupigia magoti leo leo, ungetupa majibu ya moja kwa moja. Kama kijiji kisambaratika, kisambaratike. Tunakuomba mheshimiwa, tupe jibu la moja kwa moja kwamba kule jamani, hameni na kuja kuua. Jamani kule jamani, kafanye shughuli zenu, ila mlinde misitu.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujue kwamba jamii hii inategemea kilimo, inategemea kilimo ili iweze kusomesha watoto. Leo tunashukuru RUWASA wametufungia maji, leo wamefungua maji pale tuanze kuyachukua. Hatujui kama tujaamua tutayanywa yale maji, hatujui Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo sasa napenda kuhakikisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba utuweze kutuwekea vizuri swala la ardhi, tuweze kujua nini kinachoendelea katika ardhi, maana tumekuwa tukizungusha.
Mnatusumbua mno. Sasa hivi mmekuja mnaweka jikoni, mnaanza kusogeza tena huku. Zamani ilikuwa mbele, sasa hivi mmeisogeza huku. Ila kinachotaka nini? Tutakula wapi jamani? Lengo langu tunataka kura na sisi tupate angalau hata kidogo, hata kashibe, hata watoto tulionao watakula wapi? Mnahamisha hamisha mpaka hauna msimamo. Lengo langu ni hilo. Kwa nini?
Wewe ndo sehemu yako ya kulala. Nikisema na familia yako tunaelewa, labda na mke wako kama umeoa, au wewe tu kama uko bachelor labda kama mimi hivi. Alafu baadaye anaanza kwenda kuvuruga tu kitanda kule, unasemaje? Mpe mic hapo. Fika tu anaanza kuvuruga kitanda bila utaratibu kabisa, unamwambiaje? Utamuita balozi au utashughulika naye tu wewe mwenyewe?
Hamna utamuita balozi, hata mwenyekiti wa kitongoji.
Haya, wewe sasa chukua, ni balozi, ni mwenyekiti wa kitongoji, umeitwa hapa kwamba huyu ameenda kuvuruga huku, sasa unamwambiaje? Mpe mic. Huyu ameingia na kuanza kuvuruga kwenye kitanda, anapindua kitanda, anaharibu, anang'oa nguzo, anang'oa nini. Sasa amekuita kwamba huyu jamaa amekuja kunivurugia, nisaidie. Mzee, kaa kaa kaa.
Nikamwambia aache kufuruka,
Haya, mwambie sasa.
uache kufuruka kwa mwenzako.
Haya, mpe. Mpe naye aseme. Haya, imesha. Asante sana. Huo ndio ustaarabu. Sasa mimi leo nikiwaambia mwache kwenda Lyamgoloka na kwenda Visima Viwili, mtaitikiaje? Point inaitwa Visima Viwili, sehemu ya Visima Viwili iko kwenye msitu wa Nkamba. Kwa hiyo pale Visima Viwili hapataendelea kufanyiwa matumizi ya shughuli za kibinadamu za kilimo, si za nini za nini za nini, si za kulima korosho, si za kulima tumbaku, si za kulima na bangi na nini, hapana. Sasa kama hapo yuko mtu ambaye kwenye point kwamba hayo kwenye point ya msitu wa Nkamba, msitu wa Nkamba utaendelea kuwa hifadhi iliyo chini ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, halmashauri ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri akisaidiwa na waheshimiwa madiwani, lakini akiwepo mkurugenzi mtendaji simama, na mwanasheria wa serikali kwenye halmashauri simama. Hawa ndio wanaodhamana na hawa wanasimamia sio mali yao, hiyo inaendelea kubaki mali ya umma, mali ya wote, mali ya wanakaseganyama, mali ya wanakasekese, mali ya wanatanganyika, mali ya Watanzania, lakini kwa matumizi ya nini? Ya wote, sio ya mtu mmoja mmoja kwenda ukata kipande na kuanza kulima aha mwane aha mwane, hapa kwangu hapa kwangu, sio hivyo. Na kwa kubaki kwenye kuhifadhiwa, maana yake manufaa ya msitu wa Nkamba yanawagusa wananchi wote. Hamna kichwa, hamna mguu, hamna goti, hamna jicho, hamna kidole, hamna unywele wa mkuu wa wilaya wala wa mkurugenzi wala wa mwenyekiti wala wa diwani unaotakiwa kugusa kwenye mipaka ya msitu wa Nkamba. Sote kwa pamoja tuwe kitu hicho kimoja kwenye kuijenga nchi yetu, sio kwenye kuivuruga.